Shikamoo mwenyekiti. Vipi, mbona leo umekuja nyumbani asubuhi mapema na alfajiri lukweli? Yaani wewe mwenzako yupo kwenye matatizo, wewe huna habari. Wewe hujui kama Kimega amekamatwa na polisi? Kimega amekamatwa? Vipi, amemtapeli mtu ama inakuwaje? Sa si bora angetapeli mtu. Kimega amebaka. Sasa bora angebaka kulumbembe, yaani abake jitu zima jenzie. Alichokosea amebaka mwanafunzi.
Oh!
Mwenyekiti, Kimega mimi nilishamuonya sana kuhusu mambo haya ya kijinga. Sasa leo naona yamemtokea puani. Mimi mwenyewe ameshatembea hadi na wanawake zangu. Umalaya ameweka mbele utazani chakula. Jamani, sasa mbona Kimega kwa umalaya aliyotuacha hapa mtaani wanaume wenzetu? Wewe fanya mpango mdau ukamfuatilie ili ujue kama kuna zamana au kuna mipango kazi gani. Sasa mwenyekiti, si ungenisindikiza jamani? Wewe mtu wa masheria kidogo kuongea ongea unajua. Mimi bwana kuongea na polisi naonaga mtihani kweli. Nini? Nikusindikize mimi alafu nikawe shahidi namba 1? Hapo umenikosa. Wewe nenda mwenyewe ukapambane na polisi.
Wewe mtoto, leo nitakupiga nikuue. Niambie ulichofata gesti. Mimi najua wewe uko shule, kumbe unahangaika ukiwa gesti, alafu na mijitu mizima. Utaniambia ulichokifuata kule.
Mama, yule baba alinidanganya kuwa anaenda kuninunulia chipsi na mayai, akasema ataniwekea na kachumbari na tomato. Mimi ndio nikajua tunaenda kweli kwenye chipsi, kumbe kanipeleka kule kwenye chumba chenye giza.
Pumbavu zako, eti chipsi, mayai na tomato na kachumbali.
Oh!
Zingekutokea pwani, mjinga wewe. Jitu zima kama lile leo lingekufanya kitu mbaya.
Mama, basi nisamehe, sirudii tena.
Na ushukuru Mungu daktari amekupima amekuta hujatafunwa. Yaani angetoa majibu umeliwa. Hapa nakwambia ungepatoka. Ningekuchana wa mwili nikutie pilipili, mjinga wewe. Wasingefika polisi pale ingekwaje? Siku nyingine ukitoka hapa safari ni shule, na ukitoka shule unarudi hapa kujisomea. Kuzururazura sipendi, na wala usipende lifti za bure. Ukiona lijanaume linakuambia panda gari au twende tukale chipsi, kataa.
Pacha, fanya mipango mimi nitoke hapa, maana nitakwenda kufia jela jamani. Wewe Kimega, hayo umeyataka mwenyewe. Mimi kila siku nasema na wewe kuhusu jambo hili moja, jambo la umalaya, ila wewe unaona umalaya ni sifa. Haya, sasa mimi nitakutoaje wakati serikali wanasema kesi yako ni ya jinai, haina dhamana? Jamani, hakuna dhamana tena. Kwani mimi nimeua mtu jamani? Mbona hii serikali inataka watu tukale ugali na maharage, tuwache chipsi na kidali na vikachumbali na visoseji kwa mbali?
Oh!
Yani wewe pacha, wewe kichwa chako kimejaa mate, yani huna ubongo kichwani. Kila siku unaambiwa kuwa wanafunzi ni hatari kuwasogelea kimahusiano. Ina maana wewe ulikosa watu wazima wenzako? Pacha, huu sio muda wa malawama pacha. Wewe fanya mipango, mimi nitoke kwanza hapa.
Nani? Nani wa kufanya mipango sasa? Mimi nimewaachia jamhuri.